Yeah, so unaambiwa katika tuhuma ambazo zilikuwa zimetokea miaka kadhaa iliyopita kumuhusu Chris Brown kumshushia kipigo kizito mwanamke ambaye alikuwa ni mpenzi wake ambaye alikuwa ni Rihanna. So tukio hilo liliaminika kama ni moja ya tukio la unyanyasaji wa kijinsia kwa kitendo cha Chris Brown kwa miaka hiyo kuweza kumshushia kipigo kizito mpenzi wake ambaye alikuwa ni Rihanna. So tukio hilo mpaka leo hii limeendelea kumwadhibu Chris Brown. Sasa unaambiwa onesho la mwanamuziki Chris Brown lililopangwa kufanyika nchini Afrika Kusini Desemba 14 mwaka huu kwa sasa alipo hatiani kuto kufanyika, kwani hadi sasa imefikia saini ya watu zaidi ya 28,000 wanaopinga tamasha lake lisifanyike nchini humo kutokana na historia mbaya ya unyanyasaji wa kijinsia aliyokuwa nayo Chris Brown. Kampeni hiyo iliyozinduliwa na wanaharakati wa kutetea haki za wanawake kutoka taasisi ya Women for Change nchini humo wameanzisha kampeni hiyo tangu Oktoba 2, 2024, ambapo hadi sasa ombi hilo limesainiwa na watu zaidi ya 28,000 ikilenga kumzuia Chris Brown kufanya tamasha hilo nchini South Africa. Kwa mujibu wa Billboard, ombi hilo linahimiza waandaaji wa tamasha, serikali ya Afrika Kusini pamoja na wahusika wengine kulichukulia uzito swala la kumruhusu Chris Brown kutumbuiza nchini humo katika uwanja wa FNB. So tamasha lake linafanyika siku kadhaa baada ya maadhimisho ya kupambana na unyanyasaji wa kijinsia. Hivyo hilo litafanya tamasha hilo kuwakosea heshima ya moja kwa moja wanawake na wasichana waliowahi kuathirika na unyanyasaji wa kijinsia ndani ya Afrika Kusini na duniani kote. Nilipoona taarifa ya kwamba Chris Brown anakuja South Africa, nilipigwa na butwaa pamoja na kufadhaika. Kiongozi wa kutoka taasisi ya wanawake Afrika Kusini, Women for Change, alikuwa ameongea hayo. Aidha, kumbuka kuwa yote haya ni kutokana na tukio alilolifanya Chris Brown mwaka 2009 la unyanyasaji kwa kumshushia kipigo kizito kwa aliyekuwa mpenzi wake Rihanna hadi kumpelekea kutumikia adhabu ya kifungo. So kwa wakati huo, baada ya Chris Brown kumshushia kipigo kizito mpenzi wake Rihanna, bado kulikuwa na adhabu aliyoipata Chris Brown, lakini bado tukio hilo mpaka leo hii limeendelea kumwadhibu, sio kwa South Africa tu. Chris Brown anashindwa kuingia hata kwenye baadhi ya tuzo kutokana na hilo tukio la kumshushia kipigo Rihanna mwaka huo 2009, tukio ambalo linaaminika lilimfanya Chris Brown aporomoshe kila kitu kuhusiana na mziki wake. So mziki umeshuka, hata baadhi ya mashabiki alipoweza kumshushia kipigo mwanamuziki mwenzake au mpenzi wake Rihanna, mauzo ya mziki pia yalishuka, hata mashabiki pia walipungua kwa tukio hilo alilokuwa amelifanya Chris Brown. So dhambi ya kumpiga Rihanna mpaka leo tunaona inaendelea kumwadhibu Chris Brown. Ndo kama hivyo, anashindwa kuingia kwenye tuzo kubwa duniani kutokana na kuwa na background mbovu, vitu kama hivi hapo. Nafikiri hao ni moja ya machache tuliobahatika kuwa nayo, ila nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, so hakikisha una subscribe ili wakati mwingine uweze kupata taarifa zetu. Yeah.